Yes. Karibuni sana, karibuni sana wana Fabidigo TV katika habari hii ambayo tumeileta muda huu, habari yenye msisimuko na habari inayovutia kwa muda wote na habari ambayo inaishi na haitakuja kuisha. Ni mimi Fabidigo katika Fabidigo TV. Yes. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti katika YouTube channel hii ili uweze kupata updating zote zinazokuja kwa muda wote ule. Ni habari nzuri tuliyokuletea, habari yenye udaku ndani yake, ambao udaku ni kitu gani? Udaku ni kitu kinachofurahisha, kinachoongeza siku za kuishi. Nami ni Fabidigo nakuletea habari hii kuhusiana na undugu kati ya Pantev kocha wa Simba huyu mpya aliyotoka Gaborone na Lil Wayne msanii mkubwa wa Marekani ambaye anachana nyimbo watu wote wanampenda. Lil Wayne ambaye anaongoza kushirikishwa nyimbo na wasanii wengi huko Amerika, yani Marekani kwa lugha ya Kiswahili. Sikiliza kwa makini mpaka mwisho. Na Ahmed Ally athibitisha kama meneja wa habari wa Simba Football Club, akiongelea kidogo jinsi gani Lil Wayne anaendana na Pantev kocha wa Simba. Kocha wa Simba anaonekana na mvuto sana kwa watu wengi tangu alivyoingia nchi hii, na watu wengi wakiwa na mdiskasi naye, yani kumjadili kwamba ni kocha atakayeendana sana na wachezaji. Maana ukiona wachezaji wa Simba Football Club kama wakina Kibu, wakina Ahoua, ni watu wanaoonekana wanapenda usharobaro, wanapenda mambo mengi ya kidunia, wakiwa wanatumia sana mvinyo. Lakini huyu kocha anaonekana sasa anaenda kuingia kwenye vichwa vyao. Wanasema mwalimu mzuri ni yule anayeweza kuendana na wanafunzi wake. Kitu walichokiona Simba, walikiona kwamba ni kocha ambaye ana cheti kikubwa, lakini ana uwezo wa kufundisha. Ni kocha ambaye anakuja kuifanya Simba iwe bora. Sasa inatokana vipi undugu kati ya Lil Wayne? Yeah, wengi wanamfahamu kama kocha huyu Pantev ni kocha ambaye anapenda matatuu. Tatuu kama ulivyoona kwenye mkono wake ikiwa na saa nyeupe, na Lil Wayne ukiona kwa upande wa kulia kwako ambaye ana minywele hiyo na miwani meusi, kwamba anaonekana jinsi gani. Je, utaweza kuwatofautisha vipi? Undugu wao uko vipi? Undugu wao ni staili za mapigo yao. Hawana undugu wa damu, lakini undugu wa staili zao, mienendo yao. Inasemekana kwamba kocha wa Simba ni shabiki wa kwanza wa Lil Wayne. Hata tulivyomuuliza sisi Fabidigo TV ikaonekana ya kwamba anampenda sana Lil Wayne, ndio mapigo yale anayoweka. Sasa watu wanajadili wengi wakiuliza Fabidigo TV jinsi gani huyo Pantev anakuwa kama na mambo ya kisanii wakati ni mchezaji. Watu wengi hawajui kwamba mpira ni sanaa, mpira ni michezo, ndio maana inaitwa sport. Michezo inaendana na muziki, ndio maana Simba Day na Yanga Day unaona wasanii wanatangulia kuimba, lakini baadaye wanakuja kucheza mpira. Hata unaona UEFA kwenye champion ya UEFA, yani finali, wanatangulia kuimba wasanii, afu baadaye wanakuja kuonekana wanacheza mpira. Muziki na mpira vinaendana. So kocha ukimuona anapenda muziki, hicho ni kitu cha kawaida. Ndio maana wasanii pia wanaingia ndani ya mpira kuangalia mpira. Hivi vitu vinaendana, starehe, burudani vinaendana, vyote ni vitu vya burudani. Sasa bwana Fabidigo, ukiwa hapa nikiongea yale yaliyojiri kwamba jinsi gani aliwakosha wasanii na wachezaji wa Simba alivyotangazwa kwa kuwa ni kocha mkuu wa Simba. Mangungu alimtangaza huyu kocha akiwa anafurahi na kucheka, maana anavionja huyu kocha akiwa kwenye benchi la ufundi akisimama, hata wachezaji walikuwa wanacheza vibaya watacheza vizuri, maana mwenyewe anavutia namna yake. Ni kitu ambacho kinaenda kuwavutia wachezaji wa Simba kwenye benchi la Simba, akiwa kama vile kocha wa Atletico Madrid ambaye anaitwa Simeone. Simeone ambaye yeye wachezaji wake wakipoteza mpira wanacheza kama wapo kwenye timu ya babao, maana wanampenda kocha wao. Ndivyo alivyokuwa kocha wa Simba. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment. Nami ndio Fabidigo katika Fabidigo TV. Yes.